Maisha yanafurahisha sana, alafu maisha hayakaririki, huwezi kuyakariri maisha. Alafu kiukweli huwezi kuyaishi maisha kwa nguvu zako. Shalom, naitwa Mtumishi Betty. Karibuni sana katika chaneli hii. Kwa walio wageni ninawakaribisha sana, na kwa wenyeji karibuni tena, karibuni tena, karibuni tena, ninawapenda. Kwa wale ambao hawaja subscribe, karibuni sana msubscribe, na wale ambao hawajafanikiwa kufika kwenye chaneli hii na ndio wamefika, nawakaribisha tena kwa mara nyingine, karibuni sana. Msubscribe, mshare, mlike, mcomment. Hii ni channel ya watu wa Mungu, watu ambao wamekubali kuyafata yaliyo ya Mungu kwa namna yoyote. Si njia rahisi, umeelewa? Sio njia rahisi, lakini tumekubali kutembea kwenye njia hiyo, tukiomba msaada wa Mungu atusaidie tutembee kwenye njia zake. Wakati mwingine kweli kibinadamu tunajikwaa, tunaenda kinyume na Mungu, tunaenda kufanya mambo yasiyofaa, lakini kiukweli msingi wetu, kwa sababu tumetaka ujengwe katika Kristo, unakuta hatuwezi kutoka kwa Kristo, tunarudi kwa Kristo. Na ndio maana watu wazuri wa Mungu wanaonitazama sahihi, popote pale unapokuwa umekwama, popote pale unapokuwa umekaa vibaya, usimkimbie Kristo kwa sababu eti hapa nimekaa vibaya. Hapana, mkimbilie Kristo, ndiye atakaye kufanya wewe ukae vizuri. Karibuni sana, ninawapenda. Hakuna jambo ambalo Mungu halifahamu kwenye maisha yetu, na hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Haijalishi wewe umepitia hali gani ya maisha, haijalishi wewe ni mchafu kiasi gani, yeye anasafisha. Maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, yeye huwa anayafanya mepesi. Ukimruhusu tu anayafanya mepesi, na ukiruhusu atumie njia zake, inakuwa ni rahisi kwake zaidi, kwa sababu yeye ana njia zake ambazo anaweza akamsaidia mwanadamu, tofauti na njia za mwanadamu anazotaka Mungu amsaidie nazo. Ukiweka akili yako kwa Mungu, ukiweka tegemeo lako kwa Mungu, hakika kwamba Mungu atakusaidia tu. Mungu ataufunua msaada wake kwako. Yaani hamna namna ambavyo atakwepa, kwa sababu akiutazama moyo wako, akiitazama nia yako ya ndani, anaona ni namna gani umeweka tumaini lako kwake. Na yeye anasema wamebarikiwa wale wanaomtegemea yeye, wanaomtumaini yeye. Sasa ni wewe hapo unayenitazama saizi ni mmoja ya watu ambao wamebarikiwa na Mungu kwa sababu unamtegemea Mungu. Hii message ninajitahidi tu kuwakumbusha, lakini ninajua kabisa nyinyi ni watu wa Mungu ambao mnamtegemea Mungu, na ndio maana mpo mpaka leo. Na ndio maana unavuka mahali ambapo hukufikiria kama ungeweza kuvuka. Na ndio maana unayashinda hayo ambayo yalikuwa yanatakiwa yakushinde, lakini unayashinda kwa sababu tegemeo lako umeliweka kwake. Kwa sababu kimbilio lako liko kwake, unamkimbiliaga yeye. Wanapokuliza watu unakimbilia kwake, hauwalilii watu, unaenda unalia kwa Mungu, unamwambia Mungu tazama hili. Na ndio maana ana uwezo na ana ujasiri wa kujivunia wewe. Kuna faida kubwa sana katika kumtegemea Mungu. Kuna faida kubwa sana katika kumtazama yeye katika kila jambo. Maisha haya ukiyafatisha namna yalivyo, yanaweza akakupoteza kabisa. Na ndio maana mara nyingi huwa wanasemaga maisha bila Yesu ni bure. Kwangu mimi ni bure kabisa, kwa sababu sionagi faida ya kuishi kama Yesu hatakuwa ndani ya haya maisha. Yaani sionagi faida ya kuishi kwa sababu sinaga Mungu mwingine ambaye nimefundishwa na wazazi wangu kumwabudu zaidi ya Mungu Jehova. Sinaga wa kumwamini zaidi ya huyu Yesu. Na ndio maana mara nyingi kwenye maisha yangu mimi ninapopitia wakati wowote ule, ninapopiga goti langu, mimi huwa namtazama Mungu. Namwambia tu Mungu, Mungu kuna 1, 2, 3. Hili nimekwama, hili nimeshindwa hapa, nisaidie. Mungu, kwa sababu ninaamini anasikia na anasaidia watu, huwa namwambia hata katika mambo mabaya ambayo watu wanayaficha hawamwambii Mungu, mimi huwa namwambia Mungu, yani hata katika nimefanya nimechemka au nafikiria kuchemka, yani kufanya tofauti, namwambia Mungu hili jambo litaniharibu. Hapo sipoangalia nitagombana. Hapa nitafanya hivi, basi sitaki kugombana. Mimi moyo wangu hautaki kugombana, lakini huu mwili unanipelekesha nigombane. Ninaomba unisaidie na unipe nguvu ya kushinda hii hali ya kugombana ndani yangu. Mungu ni mwaminifu. Jamani, mimi nasema Mungu ni mwaminifu. Atakushindia, Ataitoa hiyo kiu ya kugombana, atakurejeshea amani na utaona ile hali ya kugombana haiko ndani yako na hauoni faida ya kugombana. Lakini ukikaa kimya, ile hali inakuvaa na unafanya kituko kweli. Wakati mwingine watu wameangukia kwenye mabaya, wakijua kabisa kwamba hapa mimi jamani, hapa sivuki na huu mtego siwezi kuutegua. Wanashindwa kurudi kwa Yesu, wanashindwa kumkimbilia Kristo kwamba Yesu, hili jambo Bwana linanitega, naomba unisaidie kulitegua. Yesu ni mwaminifu, atakusaidia kutegua. Leo hii nawashauri tukimbilie kwa Yesu jamani, tumtegemee Mungu katika kila jambo, tuyakabidhi maisha yetu kwake kama hatujayakabidhi, tumtumaini yeye, maana yeye atafanya yale ambayo tunamwomba yafanye. Atafanya yale ambayo yako nje ya uwezo wetu, anayafanya. Mungu ni mwaminifu na ataendelea kuwa mwaminifu siku zote za maisha yetu kwa wale wote tunaomtegemea. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kulitegemea jina lake. Amini kwamba uweza wa nguvu zake uko tayari kukusaidia wewe. Mungu awabariki. Shalom.